Na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Basi tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu akanichukua mimba hatiani. Twende kwa maombi. Baba Mungu wa mbinguni, Baba wapendeza, watosha, waenea huyu dada, hurumia huyu kaka. Baba tazama, wapo wengine bado wanajiandaa kwa kufika mahali hapa. Utusamehe Bwana, utusema asante Bwana Yesu, wewe unayetuona, wewe unayetuelewa, fadhili zako ni za milele. Asante Mungu wangu na Baba yangu, maana tunataka kuingia katika kalenda, na wakati tunapokuwa hapa tumekuwa kwenye maskani ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Gia katika madhabahu ya Bwana. Ninataka sasa Roho wa Mungu anifanye kama anavyonifanyaga. Haleluya.
Amen.
Sema kwamba mwimbishaji uwe wima, ulete nyimbo tatu. Toke mbichi munyembo chisatu cha moloma. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Asifiwe.
Bwana litukuzwe.
Tunaenda pia na wana wa Wasafu. Ni wa Wasafu? Asafu. Okay, mahali popote walipo mnaweza mkasimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Amen. Chumba cha Yordani HE. Chumba cha Yordani. Naona hawapo hawa. Basi naenda kwa chumba cha Seneca.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Chumba cha Timotheo. Chumba cha Timotheo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Chumba cha Ezekiel. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mama Fatu. Amen, amen, amen. Chumba cha Tuwaombe. Chumba cha Mama Nangale. Naona huyo hajafika. Chumba cha Mama Lengwe. Pole. Naona na wenyewe hawajafika. Chumba cha Nyasa. Amen, amen. Chumba cha Mama Vumbi hawajapata nafasi. Chumba cha Mama Regina. Chumba cha Mama Regina. Naona na wenyewe hawajapata nafasi. Chumba cha Kongoleze Bene.
Kila jaribu unalolipitia ni nini? Ni nini? Ni mtihani unaokufanya upande ngazi. Kwa jaribu isiwe chanzo cha kuacha kazi ya Mungu. Mwambie jirani yako, jaribu isiwe chanzo cha kuacha kazi ya Mungu. Mwambie.
Jaribu isiwe chanzo cha kuacha kazi ya Mungu.
Kwa Kiingereza wanasema there is no gain without pain. Sema hivyo. No gain without pain. Alisonga mbele, alisimama imara. Yale majaribu yote ya kuteswa, kunyanyaswa ndiyo yaliyomuinua. Na hivyo Mungu leo anatafuta mtu atakayemsaidia kujenga mahali ambapo pamebomoka. Ndoa nyingi zimeharibika, nchi nyingi zimebomoka, makanisa mengi yamebomoka, vyumba vya maombi vingi vimebomoka, lakini mama kwenye kanisa atakayesimama mahali palipobomoka. Na kipindi hiki ni kipindi cha urejesho. Sema urejesho. Sasa hivi Mungu anatenganisha kondoo na mbuzi kwa kipindi hiki. Sasa hivi Mungu anatafuta watu wake wa kweli, ndio hao hao kina Samueli, hao wadogo wadogo. Ramadhani Samueli huyu. Kwenye utumishi kuna ngazi 437 inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Humo kila mtu, na mpagani na Mkristo na Mbudha nani, wote ni watu wa Mungu. Sema mtu wa Mungu. Nasikia huko? Ngazi ya kwanza watu wote ni watu wa Mungu. Lakini sasa kuna ngazi ya pili ambayo lazima utoke kuwa mtu wa Mungu uwe nani? Ngazi ya pili. Ngazi ya pili mwana wa Mungu. Sema mwana wa Mungu. Wale wote wana wa Mungu, Yohana 1:12 nasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen, amen, amen. Huyu tumembatiza juzi, amekuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema hivi, ni siri ya ajabu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio mwana wa mtoto, sio wa Magufuli, hapana. Sio mtoto wa Tshisekedi, hapana. Wewe ni mwana
Wa Mungu aliye juu.
wa Abecha. Amen, amen, amen. Wengine wapo ni wanadamu sawa, wewe unamzidi yule ambaye ni tajiri lakini hajaokoka. Uko vizuri. Wewe ina maana ili uwe mwana wa Mungu lazima kwanza uchomolewe katika watu wa Mungu, unaingizwa kuwa mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu ni nani? Yesu alijaribiwa kuitwa mwana wa Mungu. Shetani akamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambie jiwe hili ligeuke kwa nini? Mkate. Ina maana mwana wa Mungu yeye anaweza kugeuza jiwe kuwa mkate. Wapige makofi Bwana Yesu. Ndio maana unaona mtu akija kwenu akiwa na mapepo mnamwombea, akija na mapepo yake ni mawe. Mapepo ni mawe mwenzio. Unayoondoa yanatoka, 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 yanakuwa mtu anakuwa huru. Maana yake umegeuza mikate mawe kuwa mikate. Mwana wa Mungu ana mamlaka ambayo anatishia wachawi, anatishia walozi, hachezewi, haguswi, hafi, yuko smart.
Hallelujah.
Amen, amen, amen. Lakini bahati mbaya makanisani na kwenye vyumba vya maombi tuna watu ambao Mwana sasa ni shida, ni vurugu. Huyu mbinguni haendi. Hebu tusome maandiko. Biblia inasema hivi, siwaiti tena watumwa. Ina maana kuna kipindi alikuwa anaita watumwa. Baada ya kuwaita kina Petro, Yohana, Yakobo nini, alianza kuwaita watumwa kwanza. Baada ya kuwa mwana wa Mungu, inabidi sasa ukae bench. Paulo anajiita mimi Paulo mtumwa wa Yesu. Mimi Yakobo mtumwa wa Yesu. Mtumwa maana yake nini? Ni mtu ambaye anatembea kwenye maongozo ya Mungu. Hajiongozi atakavyo, hapana. Anasikiliza bosi ambaye ni Mungu anasema nini. Kulingana na maongozi ya Mungu. Anasikiliza Yesu anasema nini. Hili kanisa nilipeleke wapi? Hiki chumba nikipeleke wapi? Hii kambi niipeleke wapi? Hivi mnanielewa? Lakini
ndio.
Sawa sawa.
Mtumwa wa Mungu maana yake nini? Hata kama ni kutawa, kama ni mtumwa wa Mungu, sauti ya Mungu ndio ilimuingiza kwenye kitanda, tena ndio itamtoa mle mle. Maana yeye ni mtumwa, hawezi kufanya atakavyo, anayafanya yaliyo mapenzi ya baba yake au ya bosi wake. Ndio maana Yesu anawaambia sasa, mmeshahitimu kuwa watumwa, mmekuwa chini yangu muda mrefu, mmetulia muda mrefu chini yangu. Heri wewe ambaye uko mtumwa wa Mungu, kila saa unamsikiliza Mungu, hausikilizi wanadamu wanasema nini. Endelea kusikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Mpige makofi Bwana Yesu mazuri, maana yeye ndiye bosi wako, yeye ndiye bosi wako. Mwanadamu yeyote, hata mzazi wako hawezi kuwa nani kielelezo kama Mungu, hapana. Lakini Mungu hata siku moja hawezi kukuchoka. Mtumwa wa Mungu ni mtu ambaye hafanyi mambo kwa kukurupuka. Hapana, hata siku moja. Anaongozwa na Mungu kwa kila jambo. Mtumwa wa Mungu hata kwenye safari huwa anauliza Mungu, niende nisiende? Kwenye kuambia kwenye kanisa huwa anauliza, nihame nisihame? Huyo ndiye mtumwa wa Mungu. Niende kwenye kile chumba nisiende? Huyo ndiye mtumwa wa Mungu. Ngazi ya nne sasa ya mwisho. Tano anasema hivi, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmekuwa marafiki, kwa kuwa yote mliyoyasikia kwa Baba yetu nimewaarifu. Mungu anapenda tuwe marafiki zake. Sema rafiki wa Mungu.
Rafiki wa Mungu.
Mungu anapenda uwe rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu utakuwa kama vile Yohana. Yohana mtume alikuwa karibu sana na Yesu, hata alimpeleka kwenye ngungulu ya mafuta, lakini hakuungua. Ukiwa rafiki wa Mungu unajua kujikatalia. Ukiwa rafiki wa Mungu kila saa na dakika ni mtu wa sala na maombi. Ukiwa rafiki wa Mungu ni mtu ambaye unasoma neno kwa wingi. Na alikuwa ni nani? Rafiki wa Mungu. Shida, tuna wachungaji wengi sio marafiki wa Mungu, ni marafiki wa watu wengine, ni marafiki wa mambo ya ajabu ajabu. Tuna waombaji sio rafiki wa Mungu, ni marafiki wa mambo mengine mengine. Leo nikupie siri moja. Kuna mama moja anaitwa Hana. Hebu tusome kwanza uone hapa. Alikuwa Luka 2:36. Luka 2:36. Nasema hivi, palikuwa na nabii mke, nabii kama wewe kama mimi hapa. Jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya wanawali wake. Anaitwa nani huyu nabii? Ana binti Fanueli. Alikuwa muombaji kama wewe, alikuwa mwimbaji kama wewe, tena alikuwa nabii. Hatoki naye ni mjane wa miaka 84, 84 ndio alikuwa na miaka 84. Haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana, akifunga na kuomba. Mwombaji wa kweli huwa anakaa muda mrefu kwenye maombi kuliko kwenye maneno, nipe makofi, nipe makofi. Mwombaji wa kweli ana muda mwingi wa maombi, sio muda wa maongezi. Nabii wa kweli huwa anakaa muda mwingi akimsikiliza Mungu anasema nini.
Yes.
Yeye alikaa miaka Sikiliza, 84, miaka 84 yuko ndani ya chumba cha maombi na aliachana mume wake miaka 7 tu alienjoy naye. Tatizo lilikuwa wapi? Huyu Ana binti Fanueli alimpenda mume wake sana, yani alikuwa kila saa chéri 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 nanga, muda wote alikuwa ni mume wangu, mume wangu, mume wangu. Yani alikuwa anampenda mume wake kuliko nani? Kuliko Mungu. Mungu akasema sasa unajivunia mume wako, ngoja nimchukue kwanza afe, ndio utanitumikia vizuri. Kuna watu wengine mpaka hivi mnahangaika, Mungu hajakujua mahitaji yako kwa sababu umependelea shamba, uko busy na shamba, umesahau kazi yake. Kuna siku utalima hilo shamba hautavuna kitu. Wengine wako busy na mapenzi. Ipo siku huyo mume unayejivunia atachukuliwa kama mume wa Hana, huyo mke unayejivunia Hana, au hiyo mifugo ambayo uko busy nayo sana itachukuliwa kama mume wa Hana. La muhimu, endelea kumtumikia Mungu, ukae nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Pepea namna hii, pepea namna hii. Wewe ambaye unapenda nyumbani mwa Bwana, pepea vizuri kwa Bwana namna hii. Mbona Hana kitu chochote ambacho ukipenda umbea, ukipenda umbea zaidi ya maombi, zaidi ya ibada, hiyo ni sanamu. Ukipenda rafiki yako kuliko Yesu, hiyo ni sanamu. Ukipenda tabia fulani kuliko Yesu, hiyo ni sanamu. Na kuna siku Yesu atafanya mambo. The village. Papa the village, hivi tuna misiba mingapi hapa? Mwabe hapa. Ndugu nijua. Umu Mwabe tuna misiba mingapi hivi? Mmesikia? Huyu ndio the village wa the village wetu hapa.
Daima uzima ni Yesu, hali ya yapita akanitilia eyo na shiba rohoni raha ya Mungu na moto wa mbinguni. Mkristo kuona shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni. Napata natunda shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua, na jua la mbingu kweli linanizalia matunda, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni limo, unapata nuru ni kabisa, na nuru ni Yesu. Ile baraka baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kweli kwa Yesu Mwokozi wa wote, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni.
Mstari wa 4. Shida kama umejiingiza na wewe bado ungali mtu wa Mungu, haujawa mwana wa Mungu, ni changamoto. Hakuna kwenye uko naenda, hata uwe muombaji, hata uwe askofu kama, hata uwe mchungaji kama mimi, bado ni zero. Yuda 1 anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Mnanielewa?
Ndio.
Iliyo neema ya Mungu kuwa ufisadi. Yaani ni kupiga hela tu. Piga hela, piga hela. Kama unafanya kazi yangu kwa ajili ya kupiga hela, ole wako leo unapoambia ukweli. Nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, acha kazi ya Mungu tu, yani tulia tu nyumbani. Mungu hatuomba sisi wengine jamani. Tulikuwa watu wa Mungu kweli kweli na tabia za duniani kweli za ajabu ajabu. Lakini tulitoka huko tukawa wana wa Mungu na mpaka leo tunamuona Yesu, tunamshuhudia Yesu. Upende usipende, Yesu bado anafanya. Ngazi ya tatu. Baada ya kuwa mwana wa Mungu sasa, Mungu anahitaji sasa uje uwe mtumwa wa Mungu. Sema mtumwa wa Mungu.
Lakini sisi mwalimu wetu mwenyewe anatoka sasa hivi alisema kwamba muko na bahati. Na kweli ndio maana nasema akabindi mana akabimana. Unaona? Mloto chonde. Yeye na watoto akabo shili mtochishile chenye kuwa ndani yake akimruhusu aache. Mwalimu unaona ule? Unaona? Sijui labda bibi yake anamwambia yamina mina na bana yamina, lakini chenye kuwa ndani yake ndicho chenye kinamchezesha. Abesha angili. Mimi mwalimu wetu alitamka maneno mengi, lakini mimi nitazungumza neno tawa. Tawa. Haya maneno wachungaji hao wanatupiga makongo makofi ya kwamba ndani ya Biblia hakuna nini mtawa, kuko nani mtaua. Bongo kweli bule butu buno
Kweli ba.
aseme ndani ya Biblia hamuna mtawa, muko mtaua. Bado vitutendee, wachungaji wanatamka hivi, lakini nitaeleza kidogo kwenye lile neno lilitoka wapi wapi, maana yake nini tawa. Sitasema mtawa, ningali nasema tawa. Tawa wakati tena nilikuwa hapa, sijui kama nilishia katikati ama nilifikiria kikamilifu, nikasema tawa maana yake kaa ndani ya nyumba kwa muda mrefu ili asionwe na watu wengine. Hapa cha ajili ndio maana ya tawa. Unanisikia?
Ndiyo ba.
Maana ya hili jina tawa, maana yake ni mtu mwenye kukaa ndani ya nyumba asionwe na mtu mwingine, anavichama, anafichama asionwe. Mama akiwa mimba anaenda kwa hospitali kwa mganga, wanamuweka bado katika chumba kidogo hivi. Hata mama yake atakuja, mume wake atakuja, mke wangu alikuja huku, mke wangu alikuja. Mnanifuata? Maana ya utawa sio mzaa na sio mchezo. Maana yake anakaa ndani ya nyumba kwa muda mrefu ili asionwe na watu, anafichwa. Shabaha ya huyu mtu kufichwa maana yake nini? Huyu mtu mwenyewe alimwambia kaa. Unaweza kukaa, unaweza kubakia mwako tu we mwenyewe bila kuambiwa na mtu mwingine kaa. Maana kama mtu akisema kaa, maana kuna mtu mwingine mwenyewe alimwa bongo kweli tu anabakia muda mrefu mule ndani. Neno la pili anasema ishi kwa kuzingatia kanuni za dini. Amen. Tunaanza kusikiliza sababu za mtu kuwekwa kaa, kwa sababu uko na shabaha, iko na lengo kwa yule mwenyewe alimwambia kaa, kwa kuzingatia kanuni. Aje nena.
Ungwelele mano matule na Musa. Ungwelele mano mamo mano. Yo ungwelele mano matule na Musa kando. Ungwelele mano mamo. Yo ye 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 yo mano. Kema ashi ntawa benoto. Ndo yo ma oyo mo. Oyo mo mwana mati ayire chemi. Oyo mo mwana mati ashile kino. Abambo a umwombee kwanza Mungu wewe mchungaji. Usio unasema hivi vino hivi vino matawa na hata huyu mwingine, lakini hatutajua mtawa mwenyewe anazingatia katika kambi. Na ndani ya watawa kuko shabaha. Ndiyo maana mimi niseme ya kwamba watawa wote Mungu aliniambia kwamba niwafundishe neno la Mungu, kwa sababu hapo mbele kuko kitu chenyewe kitatokea ndani yao. Hapa cha ajibu
Baba Mtakatifu, tunalibariki jina lako e Jehova. Kila siku e Bwana una nia mema juu yetu. Mchana wa leo hatutauona tena. Umejaa matumaini yetu, umejaa baraka zetu, umejaa faraja zetu. Mikononi mwangu e Bwana ninalo chupa la mafuta. Peke yako Kristo umeandaa mafuta kuwa muongozo wa kanisa. Maana Roho Mtakatifu anayo majina mengi, anaitwa mafuta matakatifu, anaitwa mafuta yanayolainisha vyuma ili wanadamu waweze kupanda milima na kushuka mabonde. Haya mafuta yametengenezwa na ujuzi wa wanadamu, yametoka viwandani, yapo mapepo ya majini, yapo mapepo ya waganga na wachawi. Ninasimama, ninateketeza kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu ninateka mateka kila mamlaka ya mapepo ya viwanda ambayo yametengeneza mafuta haya, kwa jina la Yesu na yashindwe. Hata mafuta ya Kristo yatumike kwa nafasi ya kulainisha vyuma, ya kulainisha aina yoyote ya matatizo ya miundombinu ambayo imeendelea kuwekwa mbele zetu ili yaendelee kulainika. Naamini kwamba mafuta haya yafanye kazi kwa nguvu za kumwezesha mtumishi wako aweze kupanda milima na kushuka mabonde, atangaze neno lako kwa ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana, onekana ukiyasimamia na kuyatawala kama uishivyo. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwana ombolo obandana vitu vyote.
Ombe yetu ibochibwa nekyaura. Memube amitima bo kubanda na kitole mu kanisa ndani ya Yesu.
Aetambula nyenyambo kalo mwana mebikulu.
Uditima bwetu.
Kristo Yesu Asante Ramadhani Samueli kama
Wamwike tata wamwike ule mwike tewe tata na mano mauta mamtima wa ma mano mauta malombolewe mano mauta mambe egwase mano mauta manyeme ati manyeme miambo amanya omi amano mauta mwinga na jina la Yesu kwa jina la kwa jina la Yesu Kristo mwenye uweza, haya mafuta yalete alama ndani ya jamaa lake.
Biti kuanzia pia imani yake viwango vyake vya utumishi kuzuia kwa namna ya ajabu katika vizazi hivi ambavyo Bwana yameharibika, yeye asiharibike. Katika sasa iliyovunjika, yeye asivunjike. Maadui wa kila namna, maadui wa kiroho na maadui wa kimwili, wote Bwana mbele zake wakaangamie kwa jina la Yesu.
E Mungu muweza mambo yote, katika jina la Yesu Kristo, Baba mwaminifu,
Mlinde usiku, mlinde mchana, imani yake isimame, maisha yake yasimame, na kupitia yeye familia yake tupate neema na baraka.
mano mauta masuwa mano mauta male mauta mamtima wa mama mano mauta malombole mano mauta makalolibu mano mauta makaloli mutima mano mauta makaloli lukwambaka mano mauta manyakelo kwambaka lwake lose amanye aomi amano mauta amanya omi amyache satu ali mubi kwa numba tomona na inyaki na seke au bobale na omi ibo wike chono mwana na bana bana twa wacha mwene ombe tosomona na yola umitando ichi lombole we mwingana luambaka lombole we mibunde eno yotenda mibunde ebe na laso yetanene umwene ombe ese yetu inamana bobekalo mwingana jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Daudi abele mwana bole muchunga mi oo hakiluwindwe chibya indwe mwana Bubatiriche umango na bitanga vyote ubulomboji bwa mtima wako. Amen.
Amen.
Adamu simama
Tumefunza mengi.
na Roho wa Bwana.
Abecha anjiwe. Abecha anjiwe.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Piga mikono ya ushindi, piga mikono ya ushindi. Asante sana. Naye niombe mtu mmoja, mzee, njoo tengeneza ile ya mambo hapa. Njoo tengeneza meza, rudisha meza. Tungali na saa 10 na tulianza ibada na saa 7. Yesu asifiwe sana. Hivyo ibada letu linaendelea kufika ukingoni, na tunataka tutoe sadaka, na watu wa utuba mtakuwa mnaiandaa utuba, lakini kwanza tutoe sadaka. Yesu asifiwe sana. Nialike ule mama yangu mwimbishaji na maprotokolo mashemashi, watu waangalie chombo watembee nacho ili watu.
Batere, nilikuwa nataka nimpe pointi, maana alikuwa anaangalia msimamizi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini huku nyuma nyuma alijiboroka, alitaka sasa aoneshe umaarufu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuiombee sadaka, lakini ibada bado halijaisha. Amen. Tutasikiliza kwanza huduma. Tulianza huduma na sasa
Omari ni wa kanisa la EMPC, niko Bedel 6-2. Karibuni na Mungu awabariki sana. Sawa, acha tuombe. Acha Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu sana. Wewe ni Mungu uliyemjua mwanadamu kabla misingi ya ulimwengu kuwako. Bwana Mungu wetu wa mbinguni, tazama kama mwanadamu amejua siri ya utoaji, ni kwa kuwa amejua siri toka kwako Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Mungu, tazama, umesema nijaribuni kwa matoleo yenu, ili muangalie kama mimi sitaifungua milango ya mbingu kwa ajili yenu. Acha Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tazama watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, Bwana Mungu wetu wa mbinguni, wamekujaribu kwa vile vidogo walivyokuwa navyo mtaani mwao, Mungu wetu wa mbinguni, ili kwamba Mungu wewe ukafungue milango ya baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu wa mbinguni. Kila misingi yote mibaya inayokwenda kugusa baraka za watoto wako walio na mapato Bwana kwa ajili ya mitaji yao, walio na mashamba, walio na ndugu ambao Bwana wako nje, wanaowabariki kwa kuwatumia chochote kwa sadaka hii, Mungu wetu wa mbinguni, na kusihi Baba yetu wa mbinguni, wewe ukafungue mashamba, wewe ukafungue biashara zilizokuwa zimefungwa na ibilisi kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu ni hai. Hata ndugu waliokuwa wametuacha Bwana, kwa sadaka hii Baba, na kusihi tangu dakika ya sasa ndugu akatukumbuke na kututumia zaidi ya hivi kwa utukufu wa jina la Yesu. Acha Mungu nikakuonyeshe kwa wale ambao waliokosa cha kukupa Bwana siku ya leo, Mungu kawafungue milango katika wiki hii inao pia Bwana, siku nyingine wakapate neema ya kuweza kutolea kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu hai. Acha nikuonyeshe matoleo haya Bwana yanaenda kufanya kazi ghalani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninakusihi wewe ukaonekane kwa kazi utakayofanya na sadaka hii. Mungu wewe ukaijalie neema yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo kwetu, wote tuseme amen.
Mbingu na nchi kwa kutuwezesha kufika salama siku ya leo bila tatizo. Sifa na heshima zimrudilie Bwana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Tanzania kwa malezi yao mazuri pamoja na ulinzi. Pia tunashukuru kamati ya Kisima cha Lehi ya Marekani na Nyarugusu, Umoja wa Maombi kambini Nyarugusu kwa malezi bora kwa kamati kuu ya Umoja wa Manabii Marekani na Nyarugusu. Pia tunaenda kutoa shukrani zetu Umoja wa Makanisa kwa ajili ya uboreshaji wa Injili. Shukrani zetu tena tunaenda kuzitoa tukimalizia hapa. Mtumishi wa Mungu Peter Abwe Mpela kukubali kipawa alichopewa na Mungu kwa malezi na kutunza wa kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wa Mungu. Maisha ya mtawa, hapo ndipo unatakiwa kuwa makini, umjue yule ambaye Mungu amemweka ndani ni nani. Mtawa anaitwa kwa jina la Ramadhani Samueli. Alizaliwa Kamanyola, zone ya Walungu. Jina la baba Lwaboshi, jina la mama Kivuza. Mtawa ni wa familia ya Washi, kijumba cha wanamocha. Historia ya mtawa. Mtawa Ramadhani Samueli alishikwa na Mungu tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 2020 katika chumba cha kisima cha Lehi Paade 2 kwa 4, na kutoka tarehe hii tarehe 8 mwezi wa 2 mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Mtawa anatoka katika familia ya Kislei kufika mahali hapa Ade. Kijana aliamua kumpa Yesu maisha yake baada ya nguvu za Mungu zilipoweza kumshika na kumweka
Katika kitanda cha utawa, na Mungu akamwondolea jina lake la Kiislamu la Ramadhani na kupewa jina la Samueli. Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka wa 2020 kijana Samueli aliweza kubatizwa katika maji mengi kwa kanisa la Sepe ya Open Door. Shabaha ya mtawa: kutangaza Injili, kuombea wagonjwa, kuombea watoto wachanga, kuombea wenye matatizo mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi alizozifanya alipokuwa kitandani: aliombea wagonjwa 50 wakiwemo kichaa moja. Aliombea wajawazito 25, aliombea watoto wachanga 35, waliofanikiwa ni 40. Gharama iliyofanyika tangu tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka jana 2020 hadi leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021 tumegharimu 1,500,000 na hatudaiwi na mtu mmoja yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani. Kwa kumalizia hotuba hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo na ulinzi wake tangu alipoingia mpaka leo. Tunashukuru pia watumishi wa Mungu kwa kuungana nasi katika huduma hii, kwa kutushauri na kutuombea. Mungu awabariki sana. Tunashukuru wana kisima cha Lehi walioko Marekani, waliotoa msaada wao wa dhati, na Mungu awabariki sana. Tunashukuru tena kanisa la Sepea Open Domidos kwa ushirikiano wao wa kudumisha huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana wana kisima cha Lehi Nyarugusu kwa ushirikiano nasi bega kwa bega tangu alipotawa na hadi sasa. Mwisho kabisa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wote wa kijiji cha Ade na wanakijiji kwa ushirikiano wao. Bwana Yesu asifiwe. Imefanyika hapa Nyarugusu tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 21, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyatu hapo amechaji mwema. Jamani, si utabasamu kidogo, usicheke, tabasamu tu. Tabasamu kama unampenda huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sawa, tunaendelea, naona mambo yetu yanaendelea, yanashuka shuka. Kazi yangu ni kusimamia tu. Amen. Na nimelipewa mimi msimamizi nilitangaze. Mule enitangaze. Hapana ukwela ile haya kidogo. Wanasema hivi. Tariki 13 za mwezi huu wa pili mwaka wa 2021 kwenye chumba chetu cha ushirika zone ya 9 kule upande wa pili kule kuweko na sherehe ya kumtoa mtawa tena. Wiki hizi ni siku za watawa watawa tu. Yesu asifiwe sana. Makanisa na vyumba vya maombi vinasemwa vitachukuliwa, lakini sisi Mungu hatachokesha kutawisha watu.
Usimwache Mungu Hawa watoto wao wanapeleka kazi nao kutoesha.
Namalizia ano.
Sio kusema kwamba mtu anataka hapana, popote ya wagonjwa tuko na mtawi hapa anatoa hii.
Ingie mle wote wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Ambia wote ule wavumilie, Tumejitenga kama wanakisima, ikabidi batushuti sisi kwa upande wetu wenyewe binafsi ili kuweza kuona wanakisima wapo ambao wapo na wengine hawapo. Na mimi naongea hapa ni Kordo Martin Mfaume, nikiwakilisha kundi lote la Kisima cha Lehi. Asante, tunasema shukrani kwa mchango wenu ambao Mungu amekwenda kuwawezesha kutoa kwa ajili ya kuwezesha na kukamilisha sherehe ambayo tumekwenda kukamilisha siku ya leo. Mungu awabariki. Asante. Waanze kupakua, waanze kupakua. Maugali sehemu yako. Unaweza hiyo yote hiyo. Unaona ile kule na hivi. Inua taksi sio na nani? Mama. Kama
Sawa sawa.
Okay.
Twende.
Okay, asante. Kama jinsi mumeona wamerekodi vyungu vya chakula, ni kwamba hapa kuna vilinda vitano vya wali ambavyo vimepikwa kwa ajili ya sherehe, na usiku kumepikwa kingine kilinda kimoja na nusu kwa ajili ya wale waliokesha, waliokuja kwenye makesha, na kuna vilinda viwili vya maharage na kuna kilo 4 za nyama, kwa sababu kulingana na uwezo ambao uliokuwepo kuruhusu kuchinja ng'ombe za kununua nyama nyingi, na kuna nani ile kreti nne za soda kama gisi amezishuti pale pia, na kuna juisi ambayo tumeinunua tumetengeneza pale kwa sababu ya kuona kinywaji ni kidogo, ikabidi tununue juisi kwa sababu ya wale wengine waweze kupata gisi ya kushushia hiki chakula. Kwa hiyo hiyo ndio chakula ambacho tumekiandaa kulingana na uwezo ambao tumekwenda kuupata kutoka kwenu wandugu wapendwa ambao mmetupa support hii. Maana gharama kubwa imeenda kwenye mavazi sana, ndio imetuchukua gharama kubwa. Asante, Mungu awabariki wote kila mlipo, Mungu awatie nguvu na waongezee siku za kuishi. Asante. Anayeongea hapa kwa niaba ya protocol ni Bordeaux Martin Mfaume, kama jinsi mlivyoniona tangu mwanzo. Asanteni sana.
Ala jaze. Dunda dunda. Dunda dunda. Ukimwona shetani unaruka kama haleluya. Ukiona mapepo unaruka kama haleluya.